Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendeleza darsa zetu, ikiwa tuliongea katika darsa iliyopita masala yanayofungamana na vipi baba ama babu anaweza kumlazimisha msichana kuweza kuolewa, ambaye huyo ni mwanamke ambaye atakuwa bado ni bikra, na tukaeleza kwamba mwanamke ambaye ni thayib, yani si bikra, hukumu yake katika kuolewa, pamoja na kuwa lazima apate idhni ya walii, lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atuambia kwamba athayibu ahqqu binafsiha min waliyiha walbikru tustamaru wa idhnuha sukutuha. Japokuwa yule mwanamke ambaye kwamba si bikra ni lazima apate idhni ya walii, lakini yeye mwenyewe ana haki zaidi kwa nafsi yake kuliko walii wake. Maana yake ni kwamba hata kama walii atakubali kwamba mwanamke aolewe, lakini bado lazima ruhusa ya mwanamke mwenyewe ambaye ni mwanamke mkuu lazima ipatikaniwe. Yaani inapokuwa baba ameleta mwanamume nyumbani ambaye ataka kumwozesha mtoto wake ambaye aliolewa akaachika ama akafiliwa na mume wake, basi baba hana uwezo wa kumlazimisha mwanamke huyu ambaye kwamba anajua maisha ya ndoa, ambaye ashaolewa na alishawahi kuishi ndani ya maisha ya ndoa, baba hana uwezo wa kumlazimisha. Mwanamke ambaye anaweza kulazimishwa na baba ni msichana ambaye ni mdogo, ambaye ni bikra. Basi baba anapokuwa yuko hai na ana ahliya ya kutasarraf, basi anaweza kumwozesha mtoto wake ambaye ni bikra bila ruhusa na kumlazimisha. Na vile vile babu anapokuwa baba hayuko ama baba yuko lakini hana ahliya ya tasarruf, basi babu anaweza kufanya kazi ya baba. Hao wawili peke yao ndio wanaweza kumlazimisha mtoto kuolewa ambaye ni mtoto bikra. Na baadaye tukataja masharti ambayo lazima yapatikaniwe katika kuozeshwa msichana kwa lazima. Tukataja sharti ambazo kwamba lazima zipatikaniwe ili ndoa isihi. Sharti ya kwanza ni amuozeshe mwanamume ambaye kwamba ni mfano wake kwa kafaa. Vile vile mwanamume asiwe ni mwenye kushindwa kutoa mahari, na kusiwe na uadui baina ya mwanamume anayeozeshwa na msichana. Na zitakapokosekaniwa sharti kama hizi, basi ndoa huwa haitoswihi, manake hizi ni shurutu siha, sharti za kusuhi nikah. Vile vile baada ya kukubalika sharti kama hizo na kuweza kusuhi nikah, lazima baba amuozeshe msichana kwa mahari ya wanawake mfano wake, na mahari yawe ni kwa pesa za mjini, yani pale mahali wanapoishi mahari yawe yanalingana na pesa zile zile za pale. Kama ni mahali pa dola iwe ni dola, kama ni mahali pa dirham na dinar iwe namna hiyo, na vile vile inapokuwa ni mahali pa shilingi iwe ni kwa nakdi ambayo ni shilingi, na vile vile mahari yawe ni hapo kwa hapo. Naam, tukikamilisha darsa ya jana, anasema tatimmatun, yani kikamilisho cha darsa ya jana, anasema alkafaatu shartu sihatin liaqdi nikah wa nadhama ba'dhum khisal alkafaati fi qawlihi shartu alkafaati khamsatun qad hurrirat yumbika anha baytu shi'rin mufradu nasabun wa dinun hirfatun hurriyatun faqdu aluyubi wa fil yasari taraddudu. Anasema shartu alkafaati khamsatun qad hurrirat, masharti ya kafaa, ile kafaa ambayo kwamba tuliitaja jana, yani mwanamume na mwanamke wawe wamefanana kwa mambo fulani, hiyo inaitwa kafaa. Anasema huyu mwenye kutunga shairi hii kwamba shartu alkafaati khamsatun qad hurrirat, masharti ya kafaa, yani mambo yanayoangaliwa katika kufanana baina ya mvulana na msichana ni mambo matano. Anasema yunbika anha baitu shi'rin mufradu, utaelezwa hapa katika hii beiti ya shi'ri ambayo kwamba imekuja nasabun wa dinun hirfatun hurriyatun.
Faqdul uyubi wa fil yasari taraddudu. Jambo la kwanza anasema nasabun, ni nasaba kama tulivyotaja jana, tulieleza kwa urefu alhamdulillah. Nasaba ya mvulana iwe inalingana na nasaba ya msichana katika sharaf, yani katika utukufu na katika daraja. Nasaba ya mvulana lazima iwe inalingana na nasaba ya msichana, sio kwamba eti lazima wawe ni nasaba moja, wala sio lazima wawe ni kabila moja, wanaweza kuwa makabila tofauti tofauti, lakini katika nasaba awe msichana nasaba yake ni tukufu, vile vile mvulana atakayemuoa awe ni mwenye nasaba tukufu. Ama msichana ana nasaba ya katikati, vile vile mvulana awe na nasaba ya katikati. Ama msichana akiwa na nasaba ambayo kwamba ni chini ya katikati, na mvulana naye awe ni hali kadhalika. Hapa haswa linalokusudiwa ni kwamba asije akawa msichana ni wa nasaba ya juu, ukaja ukamwozesha mvulana ambaye kwamba nasaba yake ni duni kuliko nasaba ya msichana. Madhara hapa yanachungwa juu ya mvulana, kwa sababu mvulana ndiye atakayekwenda kudhurika, mwanamume ndiye atakayekwenda kudharauliwa. Na twasema tukikariri mara kwa mara kwamba Uislamu kila siku unamchunga Muislamu, kila mahali ambapo kwamba Uislamu unaona kwamba hapa Muislamu atadhurika, basi imeweka masharti ambayo lazima Muislamu ayachunge ili asiende kudhurika. Kwa hiyo tunaposema kwamba msichana mwenye nasaba ya hali ya juu asiolewe na mvulana ambaye ana nasaba ya chini, katika akili zetu za kibinadamu za kawaida tutaona kwamba sisi tumemchunga msichana na tumemdharau mvulana. La, lakini uhakika wa mambo ni kwamba huyu mvulana tunayemfanyia vikwazo ndiye tunayemchunga, lakini kwa kuwa sisi ni vichwa ngumu hatuelewi, huyu mvulana atakuwa yuko radhi, hatoacha kupiga kelele, hatoacha kutukana, hatoacha kusema mimi nadharauliwa, hatoacha kusema kwamba mimi Uislamu umenigandamiza. Kwa nini Uislamu umeleta madharau hapa? Mpaka tumwache aende akamuoe yule msichana ambaye kwamba kwao nasaba yao ni ya hali ya juu, kwao wao ni watu watukufu, yeye ni duni. Aende kule akafagilishwe, aende kule akapelekwe chooni akasafishe, ende kule akapelekwe jikoni akaoshe vyombo. Ndiyo pale atatuelewa kwamba sisi tulikuwa tukisema kwamba hili jambo maana yake ni kadha wa kadha. Na hivi ndivyo akili za binadamu zilivyo. Kwa hiyo twakariri kusema kwamba tunapoeleza masala ya kafaa, isiende akili zetu kutuonesha kwamba Uislamu hapa umebagua. Uislamu hauna ubaguzi, Uislamu unachunga maslahi ya Muislamu. Kwa hiyo huyu mvulana anayeambiwa asiende kuoa katika kabila za hali ya juu, anachungwa yeye asiende kupata madhara kule. Sasa ikiwa wenyewe yeye amekwenda kuoa na anajua kwamba mimi ni kabila yangu ni duni, lakini nimeenda kuoa kwa watu ambao kwamba nasaba yao ni hali ya juu. Leo kuna function, kuna udhuru, kuna mambo ambayo kwamba watu watakusanyika. Akiangalia watu wote, kila mmoja yuko katika manake kichwa juu kulingamana na nasaba yake. Sasa mimi kina yahe tutaenda kupeleka wapi nyuso zetu? Sasa sisi ndo tunaopata shida baadaye kwa kuwa hatuelewi yale ambayo kwamba tuelezwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni nasaba, ili mvulana asiende katika kumuoa mwanamke ambaye kwamba nasaba yake ni ya hali ya juu, atakuwa hana satwa, atakuwa hana umiliki ndani ya nyumba. Akifanya kitu kidogo ataambiwa, wewe kwanza abidi, wewe waweza kunambia nini mimi? Wewe ni mtumwa, wewe ni hivi, wewe nasaba yako ni duni, utanambiaje mimi? Sasa itabidi wewe utulie, kwa sababu usimkose yule mwanamke, ambapo Uislamu haubariki jambo kama hilo wala hautaki. Ndio tukaekewa, angalia mahali Mwenyezi Mungu alipokuweka ndio kheri yako, na wewe uende ukaoe mwanamke ambaye atafanana na wewe kwa nasaba. Jambo la kwanza. Wa dinun, jambo la pili ni dini. Mwanamke wa Kiislamu haolewi na mwanamume ambaye si Muislamu. Leo ikiwa baba ametoka toka nje huko akaenda akaona mambo kwa magavana na kwa mawaziri na kwa maraisi, akaona amepata chance ya kupata mvulana ndani ya nyumba ya hukuma au nyumba ya riasa au nyumba ya ugavana, huyu mvulana sasa mimi kwa ajili ya maslahi yangu na biashara zangu ziweze kupita, wacha nimchukue huyu mvulana nikamwozeshe msichana wangu. Baba hafai kumwozesha msichana mwanamume ambaye kwamba si kufu yake katika dini. Mwanamke wa Kiislamu hafai kuolewa na mwanamume ambaye si Muislamu. Baba we angalia maslahi yako, lakini maslahi yako usiende kugandamiza wengine. Kwa hiyo jambo la pili ni dini. Mwanamke wa Kiislamu hafai kuolewa Na mwanamke na mwanamume ambaye kwamba si Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Yani mwanamume ambaye kwamba yeye nasaba yake ni duni au ni mtumwa ni bora zaidi kwake yeye kuliko mwanamume ambaye kwamba ni mushrik ambaye si Muislamu. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho kwamba kimechungwa katika kafaa ni dini. Nasabun wa dinun hirfatun. Jambo la tatu ni kazi, kama tulivyotaja katika darsa za nyuma, kazi ya mvulana ambaye ataka kumuoa msichana vile vile inachungwa katika kafaa ama katika ndoa. Kwa hiyo usije ukachukua mvulana ambaye kwamba kazi yake ni duni, kazi yake ni kazi za chini, ukaenda ukamwozesha mwanamke au msichana ambaye kwamba kama tulivyotaja, wao kazi zao ni kazi za masheikhe, kazi zao ni kazi za masada, kazi zao ni kazi za ualimu, kazi za kusomesha. Wao ni wanazuoni kwao, wao husomesha au wao ni walimu. Kisha umchukue mtu ambaye kwamba kazi yake ni kazi duni, kama tulivyotaja jana, yeye ni mfagia barabara mathalan, au yeye ni mfagia vyoo wa hakadha. Ni mambo ambayo kwamba yote yamechungwa. Hurriyatun, jambo la tano au la nne ni hurriya. Mwanamke ambaye kwamba ni muungwana hufai kumwozesha mwanamume ambaye kwamba ni mtumwa, hata kama aligusa utumwa, kwa sababu utumwa ni ule umilikiwa na kununuliwa kama tulivyoeleza katika darsa za nyuma. Kwa hiyo mvulana ambaye kwamba ni ana hali ya utumwa hafai kumuoa msichana ambaye kwamba yeye ni hurra. Faqdul uyubi, jambo la tano ni kukosekaniwa aibu. Sije ikawa msichana mashallah ni mrembo na ni mzuri na ameumbika kwa kiasi ambayo kila mvulana anaweza kumtamani, lakini baba amemleta mvulana ambaye kwamba ana aibu kibao, aibu ya jambo lolote. Mathalan, mbali na aibu za kuweza kukamilisha haki za ndoa, hiyo ni kando. Pia vile vile mvulana ana aibu katika maumbile yake, mathalan ni kipofu, sikio limekatika nusu, ama ni kiguru, ama ni kikono. Hayo yote ni mambo ambayo kwamba huzingatiwa. Yani mvulana asiwe ni mwenye aibu, ili baba aweze kumlazimisha msichana wake kuweza kuolewa na mvulana kama huyu. Naam. Wa fil yasari taraddudu, na baadhi ya wanazuoni wamelazimisha manake uwezo wa kifedha na uwezo wa kimali. Kwa hiyo hii bait shi'ri inasema kwamba wa fil yasari taraddudu, na katika uwezo wa kimali kuna shaka shaka, baadhi ya wanazuoni wamelikubali na baadhi ya wanazuoni wamelikataa. Wanazuoni walikubali, wanasema kwamba lazima kuangaliwe msichana ambaye kwamba ni tajiri asiozeshwe mvulana ambaye kwamba ni fakiri. Lakini baadhi ya wanazuoni wanasema la, mambo ya uzito na wepesi wa mali hauna uzito katika sheria, kwa sababu watu ambao kwamba wameelewa dini, watu ambao kwamba ni watu wa fakhri katika Uislamu hawaangalii mambo ya mali, hawatilii akilini jambo la mali. Kwa hiyo hili la mali limetupwa na baadhi ya wanazuoni na limezingatiwa na baadhi ya wanazuoni. Naam. Walyasaru bimaana an yakuna musawiyan laha, ay la yazidu fil ghina wal faqri. Anasema maana ya yasar, yani hali ya kifedha, maana yake ni kwamba mwanamume awe sawa sawa na mwanamke. La yazidu fil ghina wal faqri, yani mwanamume asiwe ni tajiri zaidi kuliko mwanamke, wala asiwe ni fakiri zaidi kuliko mwanamke. Warajihu annahu la yushtaratu, kama tulivyosema, na kauli ambayo kwamba ina nguvu ni kwamba wepesi wa mali hauzingatiwi. Lianna almala ghadin wa raih, kwa sababu mali ni yenye kwenda na kurudi. Leo yameenda kwa huyu, kesho yameenda kwa mwingine, leo umemka na milioni 10, kesho umemka na milioni 1. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwamba halizingatiwi. Wala yuftakharu bihi au wala yaftakhiru bihi ashabu almuruati walbasair, wala hawajifakhiri nalo jambo hilo la mali wenye murua na watu wenye busara. Naam, kwa hiyo hayo ndio yale ambayo kwamba yanafungamana na masala ya kafaa.
Na mlango umeisha. Inshallah tungependa kukomea hapa, na Mwenyezi Mungu atujalie yale tuliyopata yawe ni yenye baraka na yawe ni yenye kutunufaisha leo duniani na kesho akhira inshallah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.